Habari zetu tukiwasili huko Kwilu ambapo kazi ya kuweka umeme katika mji za Kikwit, Gungu na pia Idiofa kupitia bwawa la umeme la Kakobola zimesimamishwa tangu miezi 3. Maafisa wa cellule de gestion de construction des centrales hydroélectriques de Kakobola hawalipwe mshahara yao tangu mwezi zaidi ya 20, na zaidi ya hayo kituo hiki haujapokea fedha ya kuendesha kazi tangu miezi kadhaa. Wafanyakazi hao wenye hasira wanashutumu kutuheshimu mpango mpya cha malipo ya wafanyakazi, yani barème salarial, kilichosainiwa tangu Machi 2023 na kutolipa mshahara ya wataalamu wa India ambao baadhi wao wamerejea nchi India wakisubiri malipo yenyewe. Shirika za kiraia za Gungu ambazo zilikuwa zikitarajiwa kuzinduliwa kwa kutoa nguvu la umeme kwa muda mfupi zinashutumu kusimamishwa kwa shughuli hizo na kuitaka serikali kutimiza ahadi wake ya kuanza tena kazi. Kiongozi wake Joakim Kusamba ameunga njiani mwa simu na Irene Mboma Luzolo.
Effectivement, il y a plus de 3 mois Tous les travaux ont été arrêtés à cause de manque de fonds.
Ukweli ni kwamba yamepita miezi 3 sasa, kazi zote zilikwama kwa ajili ya ukosefu wa hela.
La dernière phase de financement qui devait intervenir pour que tous les travaux deviennent publics arrivent à terme les travaux d'électricité.
Kipindi cha mwisho wa malipo yalibidi kuonekana ili wafundi wahusika na mambo ya umeme wamalize kazi yao, ila kwa bahati mbaya, kulingana na kuchelewa kwa kutolewa kwa hela, wafundi wa asili ya India walikosa subira kwa kubaki pasipo kazi, ndiyo maana waliamuru kurudi nchini mwao India.
Mais malheureusement, les équipes qui étaient en train de travailler, ils n'ont pas déployer les fonds. Finalement, ces Indiens n'arrivaient pas commencer à répondre à la demande. La majorité a pris donc la décision de retourner en Inde.
Na wafanyakazi wa Kongomani nao pia walishindwa la kufanya, ikiwa anayetumika kunako chumba cha mapokezi anakulia huko tu, nao wakaingia kunako mgomo wa kazi.
Alors que la population du électrique attendre à pied ferme l'électricité. Les Congolais qui ne pouvaient pas aux travaux de sont en grève.
Ikiwa wamegoma kazi, wana sababu, kwani hawana fedha.
Évidemment qu'ils ont raison d'être en grève ici.
Huko wakaaji wa maeneo ya Gungu, Idiofa na Kikwit walikiwa na haja kubwa wakisubiri kupata umeme.
Les Congolais qui ne pouvaient pas aux travaux de sont en grève. Évidemment qu'ils ont raison d'être en grève mais ils ne pouvaient pas d'argent.
Ndiyo maana tunaomba kwa serikali kupitia waziri muhusika kutatua haraka iwezekanavyo shida lile, kurudisha tena mahusiano ili tatizo zile zipewe suluhisho kwa kutoa fursa kuanzishwe mara tena kazi hadi kufikia ukomo na uzinduzi wa kazi hii.
Nous demandons au gouvernement, à travers le ministre de l'énergie, rapidement de relancer la coopération pour que la situation soit dépassée le plus vite que possible, pour que les fonds soient disponibles pour que nous avons les travaux rapidement. Et la dernière étape, l'inauguration de cette centrale et la population pourra se réjouir.
Na inabidi pia kuwalipa wafanyakazi, sio tu kuwalipa wageni, lakini pia Wakongomani, kwani baadhi ya wafanyakazi huko ni Wakongomani, na serikali ana jukumu ya kutafuta suluhisho haraka iwezekanavyo kwa kuwalipa wafanyakazi hawa wote.
Il faut aussi qu'on paye les agents non seulement des expatriés, mais aussi des Congolais, puisque la plupart de la main-d'œuvre, c'est la main-d'œuvre congolaise. Et le gouvernement doit trouver des solutions plus vite.
Sehemu ya pili habari zetu. Kiongozi wa kamati ya wazazi wenye kuwa na watoto wanaosoma ndani ya shule zenye kuwa chini ya uongozi wa kanisa la Kiprotestanti jimboni Kivu Kusini amekuwa akitoa onyo kwa kamati yeyote ya wazazi itakayojiunga na viongozi wa shule hizi ili kuazimisha wazazi kulipa pesa kwa walimu. Luvu Luholo Mao anaomba kila pande kuheshimu mipango ya shule la msingi kwa bure kama alivyoeleza kiongozi mkuu wa nchi. Luvu Luholo Mao alizungumza na mwenzetu Jean Kasami.
Luvulolo Mao, jambo.
Jambo sana.
Ilikusudiwa walimu wote na wanafunzi warudi shuleni. Hali iko namna gani katika masomo ambazo wewe ni kiongozi wa kamati za wazazi?
Natokea mbali kuja kujirendre compte ya masomo namna zilifonctionne, donc niko obligé kuzunguluka vile yote leo na kesho kupana situation mais rapport kwanza ya mpaka saa hii Rose Mtirie kuba MP na mina ya gouvernement iko inajitahidi hata ya satisfaire watu bote à la fois, mais iko inafanya kidogo kidogo me, na unajua kama hii yote banalomba haiwezi kuwa exécuté hii mwaka kusema uongo
Unasema uko nafanya mzunguko katika shule zote, ni nyingi ama chache ndizo umekwisha tembelea?
Zingali chache, lakini kwenye niko na rapport déjà masomo zetu naweza kuziciter hata kama zote siyajua tu ni za mingi, naweza kuciter tu kwa kupita kama sawa hapa kwenye tuko EP Nguba ya huitième CEPAC, watoto bako na bako masomo bako wanasoma. EP Amani ya Buholo côté ya carrière ni ya huitième CEPAC bako banasoma. EP ukiamini ni ya huitième CEPAC bako banasoma. Masomo zingine niko nangoa rapport ya bareprésentants yetu ku niveau ya na basiwazie kutakuwa maaccords 4 ya bazazi na balimu, haitakuwa gratuité na ni gratuité.
Habari tunazo ni kwamba kuna mahali pia na ndio ikawatia moyo na juhudi ya kurudi shuleni.
Hapana, ile ni kusema haiwezi kuwa tukidécouvrir ile macas na balimu benye balilomba tayari balimu ndikona chef d'établissement njo chef nikiwa ni président comité de parents njo aliingia mwa ile sale besogne ayoe kama ajiattendre atakuwa traduit en justice, sababu hakuna hata un franc yenye itaombewa kubazazi mfungule tutafanya hivi. Hapana, naisema haute voix, hakuna hata accord ya namna ile.
Itakamatiwa entre ya bazazi na masomo. Gratuite ni gratuite.
Nini imefanya basi leo walimu wakubali kurudi shuleni kisha kususia kunapita miezi 2 hivi? Nini serikali imewafanyizia ambayo imewaongezea juhudi?
Siwezi kurépondre ile question, kuko ba syndicaliste benye bako pale na ba bénéficiaire ya maœuvre ya gouvernement bako bien placé kurépondre, lakini tunasikiaka tu, nasikia des sources non contrôlées juu mimi niko fonctionnaire de l'État, napokeaka yangu mu téléphone na kila mwalimu anayoa yake, lakini tunasikia kama bako bana répondre au fur et à mesure kuma desiderata yabo. Tantôt banatuambia baliongeza 50,000 kama mwezi jana, hii tena 50 bonjo banayo. Ile question naweza iposer mwalimu, iko bien placé kuirépondre, mais ujue kama masomo ziko zinasoma, hatuyaeneza 100%, mais masomo ziko zinasoma na benye bayaanza bakamate zamiri, roho ya upendo ya kupenda taifa, baanze masomo, sababu gouvernement haitarikile kusema kama bamwa jua bakusoma vitakuwa hivi, baiwe tu maconséquences ziko kubenye abasomo, abatarete action ya gouvernement.
Mao Luvuluholo, tunakushukuru.
Na mimi nakushukuru, asante.
Za usalama mdogo zarudi tena mara nyingine katika kata Masiani mkoani Mulekera ndani ya muji wa Beni. Siku zilizopita ni bwana mmoja ndiye aliuliwa huku mwili wa moja kati mabandia waliomwondolea maisha ukikutwa simbali na nyumba ya muhanga. Kurudi kwa usalama mdogo katika eneo hili la Beni laleta hofu miongoni mwa wakaaji. Viongozi wa ngazi ya chini wanaomba wakaaji kuwa makini na kuwatoa nje wale wote wenye kuzania kuchangia kwa usalama mdogo. Ni ripoti ambayo ameandaa Marco Marofimbo.
Kisha miezi karibuni 6 hivi ya kupumua amani na ukimya, kitongoji cha Masiani yaanza kusumbuliwa tena na usalama mdogo, huko mabandia waanza kuwaingilia wakaaji kunako manyumba zao na kuwaua. Usiku wa kuamkia Alhamisi 31 Oktoba, baba mmoja kauliwa nyumbani mwake na wabandia, kama ashuhudia hapa mwanamemba wa jamaa yake.
Wabandi walifika wakaruka lupango, wakaingia, wakafungula na kubomoa milango na madirisha yote, na wakaingia ndani ya nyumba, wakaomba pesa, wakawapatia pesa, wakabeba na matelefoni ya bibi na ya bwana. Hapo pale wakakamata sasa baba, wakatoka naye nje, akawaambia mkamate funguo ya gari muniache, mkamate na ordinateur muniache. Wakakataa, wakamwambia hebu tunakuja kukuua, na ambao ametuambia tukuue ni rafiki zako. Alafu ni tatizo sana kwa sababu hii ni ingine kifo ambao hatukuwa tukipangilia, tunahuzunika sana. Na ukiangalia insécurité imepanda ndani ya mji ya Beni, hatujui kama ni juu ya nini. Watu wanauawa, enquête haziabutire, sijue kama tutasema vitu gani, na ingine shida mingi mingi.
Ni hali inayoleta mchanganyiko kweli, alisema mkaaji huyo wa kitongoji cha Masiani.
Antuka Masiani makaza hivi tulikuwa hatuzijue kabisa. Leo ndio tunaanza sikia makaza hivi zinakuwa multiplier. Malheureusement tunakuwa tuko na alerte bakubwa sans intervention malheureusement, parce que tukizani ya chef des avenues aliita position ya la police yenye kwa mweneo, mais balikia kuya na retard, je crois une heure après le sida malheureusement.
Kiongozi makamo wa kitongoji cha Masiani awaomba wahusika na usalama kukazia msako kiusalama ndani ya shamba la ngazi ya NRA inayogeuka kuwa maficho ya mabandia na kualika wakaaji kuwa waangalifu. Atuma Sava.
Vraiment tunalilia wakubwa, hii concession ya NRA inatutesa sana kwa mambo mingi, wabandi wengi wanakuwaka kuile concession ya NRA na wanaoperaka maneno mengi ndani ya concession ya NRA na maiti nyingi na watu kuibwa mamoto, kuvioler watu. Hii concession ya NRA vraiment inatutesa ndani ya quartier Masiani. Wakubwa waangalie namna gani ya kufanya juu ya hii concession ya NRA. Mais tutaambia tu population kukuwa très vigilant, kukuwa na maalerte wakati bandia anaingia kwa mwanjako, ifo kualerte mbele ya wakati hivi, kuangalia namna gani watu wanaweza kufanya. Tukunaambia kila mara population ifo kukuwa na masifle kunyumba, mabido, masirene juu ya kualerte, sababu saba ndiye anafika kwa mwanjako, we jirani yake wa pembeni yake, we ndio unaweza kualerte na watu wanaweza kusikia na kukamata mipango fulani fulani.
Shirika la raia tarafani Mulekera yadhani kwamba ni ya muhimu doria ya polisi yadufishwe kwa maeneo.